Yule aliyetwambia Rajab ni mwezi mtukufu, hakuna pahala katuambia kwa kuwa ni mwezi mtukufu basi yakubidini mufanye moja mbili tatu katika mwezi wa Rajab. Sisi tufanye kitu maalumu, ibada maalumu, saumu maalumu, kisimamo maalumu, dua maalumu, kisomo maalumu. Hakuna. Ndani ya mwezi huu wa Rajab kuna mambo chungu nzima yaliyozushwa na sisi Waislamu wenyewe, mambo ambayo hayana mishiko na hayana dalili na hakuna kipengele ambacho kinaungwa mkono na Allah wala mtume wake Muhammad. Ama kinachofanyika huenda ukakisikia baadhi ya misikiti wakikesha kusoma kisa cha Miraji, mkesho usiku, siku ya pili kuamka na funga. Laiti tungelikuwa tuna moyo wa kufanya yale yaliyothibiti tungefika mbali, lakini kwa bahati mbaya sisi yaliyothibiti hatuyataki, yasiyothibiti ndiyo tunayataka. Hakuna pahala sheria ya Kiislamu imetuelekeza usiku wa Miraji tuamke tusome kisa cha Miraji, kisa kinachothibitishwa na kunasibishwa kwa Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, kisa ambacho ni dhaifu mno na haipo na Ibn Abbas yuko mbali nayo. Ama kuja kwa Miraji ya Mtume, hili limethibiti ndugu zangu. Mtume amekwenda tena si kindoto mzima mzima, na ameona mengi. Qur'an imethibitisha hilo na yeye mwenyewe amethibitisha katika hadithi zake Miraj. Tukasema ya kuwa tusiangalie kapelekwa tusherekee. Wapi katuambia usiku wa Miraji kwa kuwa ni siku tukufu musherekee? Mbona aliporudi akaendelea kuishi Mtume Muhammad, na ule usiku aliopelekwa ulikuwa wenye kujirudia katika maisha yake. Hakuna pahala kasimama katika mimbara kasema, ayuhannas, nataka niwakumbushe kesho ndio ule usiku niliokirimiwa kupelekwa mbinguni, hivyo tuje kwa wingi kukesha katika msikiti wangu wa Madina. Hivyo kahawa na chai ya maziwa na rangi zije kwa wingi, na mandazi na makulati na vitumbua viletwe kwa wingi. Hakuna pahala Mtume kasema wala kaelekeza wala masahaba zake kitu kama hicho hawajawahi kufanya. Hakuna pahala popote pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuelekeza sisi Waislam ndani ya mwezi wa Rajab kufanya ibada maalum, iwe funga maalum, kisimamo maalum, kisomo maalum, kukesha kuliko maalum, dua maalum, istighfari maalum, sala maalum. Hakuna hata kwa bahati mbaya. Na hatuna budi ya kuyachukua mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, kuna dua ambayo watu wanarushiana. Omba dua aliyoomba Mtume ndani ya Rajab. Dua gani? Wapi yamethibiti kwa Mtume haya? Dua inasema, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadana. Ewe Allah, tubarikie mwezi wa Rajab na wa Sha'bani na tufikishe mwezi wa Ramadhani. Kuomba dua hii kama dua, Muislamu ukiacha dua zilizothibiti hakatazwi kuomba maombi yake mwenyewe binafsi kutokana na vile alivyomwafikisha Allah. Si tatizo kwamba unaambiwa hamna kuomba isipokuwa vile ilivyokuja kwenye Qur'ani na Sunna tu. Hapana, kuna dua zingine wewe unataka mapacha, hakuna aya iliyosema mapacha wala hadithi iliyosema mapacha. Sasa kusema Allahumma inni as'aluka at-tawamaini na kuomba mapacha, utasema hii haikuthibiti, Mtume hajawahi kuomba mapacha. Hapana, Allah kafungua milango, tumuombe kila ambalo lina maslahi na sisi na la kheri kwetu sisi.
Dua hii kuomba kama dua si tatizo, ama kuinasibisha kwa Mtume ni dua aliyokuwa akiomba Mtume. Mgogoro unakuja hapa, haya hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanawachuoni wa hadithi wanasema hii hadithi ni dhaifu, haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hadithi nyingine tunayoisikia inayosema Rajab shahrullahi, Rajab ni mwezi wa Allah, wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Mabingwa wa hadithi wa Kiislam akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani sahibu Fathi al-Bari wanasema ya kuwa hadithun batil, ni hadithi batili, haina ukweli hata kidogo. Ama hadithi zingine zinazosomwa inasemekana Mtume alisema inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal man sama yawman min Rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahri. Hakika peponi kuna mto maalum unaitwa Rajab, maji yake ni meupe kuliko maziwa na matamu kuliko asali. Yoyote mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab ndiye Allah atamnywesha katika mto huo. Wanasema mabingwa wa hadithi, hadithun maudhu', hadithi ambayo imewekwa na watu haina ukweli. Afadhali hadithi dhaifu waweza kuitafutia sababu ya kusema sahihun min at-turuq au min turaqihi, hadithi ambayo ni sahihi kwa njia zake au ni hasan au imehasanishwa na fulani. Ama ukisikia maudhui hii haina kuitetea hata kwa bahati mbaya. Ama kwa upande wa hadithi hizi tutosheke hapo. Ama kuna swala inaitwa salatu raghaib, husaliwa katika mwezi wa Rajab, swala ambayo Mtume Muhammad haijui na hajawahi kuiswali katika maisha yake. Na katika hadithi zake sahihi anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mulivyoniona mimi Mtume nikiswali. Swala hiyo wanasali baadhi yetu Alhamis ya kwanza katika mwezi wa Rajab, baina ya sala ya magharibi na Isha, na wanasema ni rakaa 12. Kuna sura maalum za kusoma, kuna tasbihi maalum za kusoma, na watu wanakesha na watu wanaona wanafanya kheri, huenda Allah akawalipa kwa nia zao, lakini ibada ile haina mshiko, si jambo iliyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna funga inayoitwa funga ya Rajab kabisa.